Kama unavyofahamu, Watanzania hivi sasa tunayo furaha kubwa, lakini pia na watu wote kutoka ulimwenguni ambao wanafuatilia sana harakati za Watanzania ambazo zinaweza kufikisha uchumi katika hatua nyingine. Hivi sasa ni kwamba habari ambayo inazungumziwa sana ni ya Mo Dewji kuweza kupatikana baada ya kuweza kukaa siku kadhaa katika sehemu ambayo ilikuwa julikani, ikiwa imetekwa na watu pia wasiojulikana ni watu wa wapi, japo wameweza kuainishwa kwamba ni watu kutoka nchini South Africa kutokana na yale maneno aliyoweza kuyazungumza Mo Dewji baada ya yeye kuweza kupatikana na akaweza kufunguka maneno hayo kwamba alikuwa akisikia wakizungumza lugha ambayo inafanana na South Africa. Kwa hiyo haijajulikana ni watu wa wapi, japo wanazungumza lugha hii hapo. Kwa hiyo watu tumekuwa tukiguess kwamba pengine ni watu kutoka South Africa ndio walikuwa wamemteka, ila pia na sababu ikajulikana kwamba walikuwa wanahitaji pesa. Tukiachana na hayo, hapa zimeweza kuainishwa sababu tano ambazo zimeweza kumfanya Mo Dewji aweze kurudi akiwa salama kabisa. Japo wakati akiojiwa na Mambo Sasa alisema kwamba anahisi kama kizunguzungu fulani hivi, lakini hali yake iko salama na afya yake iko salama kabisa. Sasa haya ni mambo matano ambayo yameweza kupelekea Mo Dewji aweze kurudi akiwa salama kabisa. Haya yameainishwa na mchekeshaji wa hapa Bongo, Joti, ambaye alikuwa katika kundi moja la uchekeshaji hapa Tanzania linalojulikana kama The Comedy Official, ambayo ilikuwa inaundwa na watu watano. Joti ameposti katika kurasa wake wa Instagram maneno haya ambayo yamesomeka kama ni aina ama uainishaji wa vitu vitano ambavyo vimepelekea Mo Dewji aweze kutoka akiwa salama. Ameandika hivi na nukuu, ameandika: mpole, msikivu, muungwana, usiye na makuu, usiye na majivuno, ndio maana Mungu amesikia dua zako. Welcome back my brother. Hayo ndiyo maneno aliyoweza kuiandika Joti katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa hapa Joti ametaja vitu vitano ambavyo cha kwanza amesema Mo Dewji ni mpole. Na kama unavyofahamu, mtu mpole siku zote huwa hata umfanyie kitu gani, yani ina maana yeye atakuwa anasikia kabisa na kuelewa kile kitu unachoweza kumuelekeza, hawezi kukiuka, anaenda kadri unavyoweza kwenda. Na anakuwa ni mtu ambaye hatoi majibu makali, hata kama utamnyoshia kidole mpaka kwenye jicho lake ama mboni ya jicho lake, yeye hatakujibu, hata kufanya kitu chochote. Na ndiyo asili ya mtu mpole. Ina maana yeye hata kama atakuwa na muongeaji, lakini ni mpole, hawezi kuongea kitu chochote. Kwa hiyo hii ni moja kati ya tabia alionayo Mo Dewji kama alivyoweza kusema Joti. Lakini pia akasema msikivu. Hii ni tabia ya pili ama sifa ya pili alionayo Mo Dewji aliweza kuitaja Joti kwamba Mo Dewji ni msikivu. Kwa hiyo mtu msikizaji na mtu ambaye anasikiliza kila anachoambiwa siku zote huwa hawezi kupata matatizo zaidi, kwa sababu akiambiwa kaa hapa anakaa, akiambiwa fanye hivi anakaa, ukiambiwa inama basi naye anainama. Kwa hiyo ni vigumu hata kuweza kumchapa kama hata shuleni, unajua wanafunzi inakuwa ni vigumu sana. Kama ni mwanafunzi msikivu siku zote adhabu za hapa na pale huwa hapati. Kwa hiyo unakuta hii imepelekea hata Mo Dewji asije na jeraha lolote kutokana na kwamba yeye ni msikivu. Muungwana. Muungwana ni mtu ambaye pia ninarudi kule kule kwenye upole pamoja na usikivu, kwa sababu muungwana siku zote hata akiona unampiga hawezi kurudisha ngumi, hawezi kufanya kitu chochote, ina maana anakusikiliza unachomwambia siku zote, yeye anakuwa ni mtu ambaye anatii. Kwa ni moja ya tabia nyingine ama sifa alionayo Mo Dewji kwamba ni muungwana. Asiye na makuu. Asiye na makuu pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinarudi kule kule kwenye upole, usikivu pamoja na uungwana. Ina maana huna makuu, huna kijambo yoyote baya, hujawahi kumuibia mtu, hujawahi kumfitini mtu, hujawahi kufanya kitu chochote kibaya na nini. Japo binadamu hatujakamilika, lakini kuna vitu vingine mtu anaweza kawa navyo na vikawa ni kama tabia ama sifa zake. Usiye na majivuno, yani ni kwamba yeye hana majivuno Mo Dewji. Ni jambo ambalo analo, na hili ni jambo ambalo ni la tano ama sifa ya tano ambayo anayo Mo Dewji kwamba hana makuu. Kwa hiyo hii imekuwa ni kama sababu Ya yeye kuweza kutoka akiwa salama, kwa sababu hana makuu, lakini pia hana majivuno. Mtu anayejivuna siku zote, hata akiona jambo la hatari anaamini kwamba yeye ataweza kupambana nalo tu, kwa sababu anajiona kwamba yeye labda ana nguvu ama ana pesa. Na tukizingatia kwamba Mo Dewji ni mmoja kati ya vijana ama matajiri wakubwa duniani na anashika nafasi ya 6 Afrika kuwa na pesa nyingi kwa namba hii hapa anayeshika yeye. Kwa hiyo ina maana ukiangalia pia pesa alizonazo na wale watu waliomkamata, ina maana kama angekuwa na zile kusema kwamba mimi na pesa niachieni na nini, basi ingepelekea hata mali zake nusu hata ya utajiri wake kuweza kuondoka na akaweza kuporomoka. Labda ndicho kitu alichokuwa na kilenga, lakini walimkuta ni mtu ambaye ni mpole na nini, mpaka ikapelekea akaweza kutoka salama. Na ndio maana Mwenyezi Mungu amesikia dua za Mo Dewji, lakini pia na dua za Watanzania kuweza kumwombea kwamba aweze kutoka salama, na ametoka salama, amerudi akiwa na afya yake tele kabisa, japo kuna kiasi fulani ameyumba kutokana na hali ya hewa aliyokuwa anakutana nayo huko alikokuwa. Kwa hiyo hizo ndizo sababu 5 alizoweza kuzitaja Joti, akimaanisha kwamba ni sifa alizonazo Mo Dewji, na ndio sababu kuu ikapelekea yeye aweze kutoka akiwa salama salimin bila kikwazo chochote na bila jeraha lolote. Wamefika tu na kuweza kumtupa Gymkhana huko Dar es Salaam akiwa salama kabisa. Wewe mwenyewe pia unaweza kudrop ya comment hapo chini kuweza kueleza sababu labda ulizonazo nyingine ambazo unazihofia pengine ndio sababu kuu ambazo zimepelekea yeye aweze kutoka akiwa salama. Hizi ni sifa alizozitoa Joti, lakini pia na imani kwamba kuna watu wengine ambao pengine hata msaada wa Mo Dewji uliweza kukufikia siku moja. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia unaweza kudrop your comment, hata kama hajawahi kukupa msaada, lakini kuna mtu unaweza kuwa unamuona wema wake hata kama hujawahi kuonana naye ana kwa ana. Kwangu mimi kwa leo mimi naishia hapa. Endelea kubaki na Dibash TV, lakini pia usisahau kusubscribe kama hujaweza kujiunga nasi, subscribe kisha bofya alama kengele ili uweze kuwa unapata notification kila ninapoweza kuingia video mpya.